The East African Championship. We have 7 countries from East Africa coming here to Zanzibar, and I'm on behalf of the ITF as a representative from the African Development Committee to come here, help with the organizing of the competition and bring some materials. So we're really looking forward. There are bus loads of people coming from Uganda, I think 1 or 2 buses. Kenya is 1 bus, and also Zimbabwe is coming with 1 bus, like 2 days traveling to get here. So it's very, very nice in a way, because what we're seeing here is that people from all over East Africa is coming to Zanzibar, and for many of these people, it's the first time they travel abroad. And for them, it's really fantastic to see that we are doing the international taekwondo. With the taekwondo they're training, many kids are coming from Kenya, maybe going abroad for the first time, coming here to compete internationally. And they will be, okay, I lost, but I lost against the guy from Tanzania. It was the international competition. So yeah, it's fantastic. They will bring back a lot of new experience and knowledge. In East Africa, as it is now, Uganda is the biggest nation. We have about 140 black belts and almost 90 clubs. And then in East Africa, if you count Ethiopia in East Africa, it's clearly the biggest country. And after Ethiopia, Uganda, we have Zanzibar and Tanzania as one with about 20 clubs altogether and a few hundred students. So now we have one international instructor here in Zanzibar, and we have 2 in mainland Tanzania. And we have one international instructor in Uganda. So now these countries are self-dependent in grading. They can grade their own black belts up to second degree, which is a great benefit for me because when I come here, I only need to look at the instructors, the higher instructors' developments.
Naitwa Maximilian Kailangana, ni rais wa Zanzibar ITF Taekwondo Association. Hapa leo tuna semina ambayo tumepata mwakilishi kutoka kwenye African Development Team ambaye ndio kiongozi mkuu Master Niklas Enanda kutoka Sweden. Hapa leo ameanza kwa semina. Hii ni semina itafanyika kwa siku tatu, kwa maana ya leo siku ya Jumanne, Jumatano na Alhamisi. Lakini siku ya Ijumaa ndio sasa tunaanza, tutakuwa na semina ya kimataifa ya marefari au tunaita umpire course, na siku ya tarehe 24 na 25 ndio zile siku ambazo watu tumekuwa tukizisubiri. Tutakuwa na mashindano ya East Africa, na mbali na hayo kuna nchi ambazo haziko kwenye East Africa lakini zinakuja. Kuna nchi ya Ethiopia wamethibitisha kuja, kesho wanaanza kuingia. Kuna nchi ya Zimbabwe leo wameanza safari, lakini tuna Uganda, tuna Kenya, tuna Kongo, kuna Tanzania bara, kuna sisi wenyewe Zanzibar. Kwa hiyo ni mashindano ambayo yamegawanyika. Tarehe 24 tunaanza na mashindano ya watoto pamoja na vijana. Tukizungumzia watoto ni kuanzia umri wa miaka 6 mpaka 13, na vijana ni umri kuanzia miaka 14 mpaka umri wa miaka 17. Na tukizungumzia tarehe 25 ambao ni kilele, ndio mashindano ya watu wazima, maana yake kuanzia umri wa miaka 18 na kuendelea. Tutakuwa na medali zitagawiwa kuanzia siku ile ya Jumamosi, lakini pia na Jumapili, na pia tutakuwa na mshindi wa jumla ambaye ataongoza, atapata kikombe. Niwakaribishe katika uwanja wa New Amani Complex Martial Arts Hall. Tutaanza mashindano kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni, na kiingilio hakuna, ni bure. Tunawakaribisha sana, karibuni sana. Mazumuni hasa ya mashindano ya East Africa, moja ni sisi kwa kawaida tunakuwa na mashindano ya Afrika, lakini pia na mashindano ya dunia. Kwa hiyo hii ni nafasi ya kwanza kukuza na kutangaza mchezo wetu wa ITF Taekwondo, lakini pili ni nafasi ya kujipima katika nchi zetu za Afrika Mashariki na nchi nyingine, kuweza kuona ubora wa watu, kuweza kuona kwamba standard ambazo zimewekwa za kimataifa katika taekwondo. Lakini pia ni mchezo ambao pia ni tunatangaza nchi yetu ya Zanzibar hii, na michezo ni ajira, michezo pia ni utalii.
Kwa mashindano haya ya East Africa kwa ajili ya taekwondo tumejiandaa vizuri sana wana Zanzibar.
Mashindano haya yatakuwa makubwa. Nahisi ni mara ya kwanza pa Zanzibar kufanyika kwa East Africa kwa hapa Zanzibar. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri, tunawakaribisha na tumejiandaa kwa ajili ya kushinda of course. Tangu mwaka jana, mwaka juzi tunafanya hizi activities, mashindano tulifanya last time na Dar es Salaam na Tanzania Bara. Tukawa tunaendelea kusema kwamba wanawake waje wa join, lakini bado hakuja kuwa na mwamko. Kwa hiyo natamani na wahusia wanawake wenzangu wajiunge, ni mchezo mzuri, sio mchezo, this is something so big. Kwa hiyo nawashauri wanawake wenzangu wajiunge, sijui kwa nini wanachelewa mpaka leo.
Kwa majina naitwa Rashid Hamad Khamis, ni katibu wa Zanzibar ITF Taekwondo Association. Sisi kwa upande wetu kiujumla, timu tumeiandaa vizuri na tumejipanga vizuri na bado tupo kwenye kujipanga. Kama mnavyoona semina bado inaendelea hapo, yani yote hayo ni maandalizi ya siku hiyo ya Jumamosi. Kwa hiyo tunategemea kwamba timu yetu itaendelea kufanya vizuri zaidi kwa sababu tumejipanga vya kutosha kwenye sehemu zote. Kwa mfano tukiangalia kwenye pattern tumejipanga vizuri, kwenye power breaking, kwenye sparring, pia kwenye special technique. Ni sehemu ambazo zote tunaamini kwamba tutafanya vizuri. Kiukweli mimi nimepata faida nyingi sana. Miongoni mwa faida hizo, kwanza ni kushiriki mashindano katika nchi tofauti, lakini pia ni kushiriki katika semina mbalimbali za kimataifa. Tumefika nchi za Afrika ya Magharibi kule, tumefika nchi mbalimbali kwa ajili ya kushiriki kwenye mashindano. Kwa hiyo moja hiyo ni faida kwa sababu tunapata kujuana na watu mbalimbali katika nchi tofauti tofauti. Lakini kiupande wangu zaidi na faida ambayo nimeipata zaidi, mchezo huu wa taekwondo kwangu umekuwa kama ajira, na ni ajira ambayo inaendesha maisha yangu kwa ujumla pamoja na familia yangu.